Hili swala ambalo nishalizungumza. Hii shule sio shule maalum, lakini serikali iko ikileta wanafunzi hapa mara kwa mara. Wanafunzi hawasikii, wanafunzi vilema, lakini shule zao zipo. Eh? Matatizo kama nishazungumza sana. Na wewe hapo, mbona kila kitu ni wewe tu? Nasikia unawachokoza wanafunzi wenzako darasani, utulii, wakuelekeze. Si ukae utulie. Eh? Mbona wenzako wanasoma, wanafundishwa na wanaelewa? Kila kitu ni wewe tu. Kila siku tukae na kusikiliza wewe tu. Eh? Unadhani tutaweza kweli kukaa nasikiliza wewe tu peke yako kila siku wewe tu?
Ah, rafiki yangu Isa. Mambo vipi?
Mambo poa, vipi?
Nilikiona upo na kidemu chako hiki ambacho kisikii hiki. Ndio maana leo utaka kupiga darasani kwa sababu hiki ambacho kisikii.
Zako nazoleta mimi sipendi, huyu ni rafiki yangu. Alafu kipindi kuelekezana darasani na mwalimu kuhusu kunipiga, mimi nilikuwa namuelekeza huyu hapa, alafu mwalimu alikuwa haelewi kwamba mimi namuelekeza nini. Sawa?
Kwa hiyo ulikimkata demu wako kisa kiziwi au?
Nyandu, tutagombana urafiki, mimi sipendi.
Ah, bwana ulekejua mwenyewe na maisha yako bana.
Huyu ni rafiki yangu.
Unajua mwanangu nini? Vipi mbona kama umeletwa babu, eh?
Niambie mwanangu.
Eh? Wa mambo hayaendi mwanangu.
Niambie mzee wa kazi.
Wewe sasa nampata huyu demu huyu. Huyu kama kembamba kembamba hivi. Fulani kama kanaenda shule hivi.
Huyo kiziwi ambaye asikia au sio?
Kiziwi? Yule demu kiziwi?
Yule yule mwanangu.
Basi mwanangu da. Yaani nampenda kinoma yani mwanangu sio poa.
Wa masiara mzee wa kazi.
Baba kila nikienda kushoto nikienda kulia hakuna.
Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Hapa jambo la kufanya mwanangu, udemu kivyovyote vile lazima tumpate.
Stori za wanawake nini babu? Ah, hapa hamna stori za wanawake. Mnapiga kwanza mnaongelea hapa. Naona kama ya yusho.
Oh, kuna demu moja au sio?
Demu gani babu unamwongelea wewe?
Demu moja hivi kama anaenda shule hivi.
Ah! Yule kiziwi. Ah, babu. Mida yake ya kurudi shule sasa hivi. Yaani sasa hivi arudi shule. Babu kitu hicho. Kitu hicho, kitu hicho. Upo babu.
Oya, yuko naye
Mkanacho babu. Mkanacho.
Tulia. Mimi sikuelewi nini? Unanyonga nini? Unanyonga nini? Usome bwana shule. Unashindwa kusoma, unasoma. Soma. Mtu anashindwa kusoma bwana. Eh? Wewe mpumbavu wewe. Ipo siku nitakupata.
Nakwambiaje? Kama wewe ulikuwa una uwezo wa kumlea huyu mtoto, kwa nini ulinizalisha mimi? Eh? Miaka 16 mtoto hata huduma shilingi 100 nyekundu je kutuma. Adela. Nini? Umeanza kudeka eh?
Nimeona sina tena tumaini, kwa nini niteseke maishani? Baba kanikimbia, mama hanipi upenyo wa kunena. Baba kanikimbia, mama hanipi upenyo wa kunena.
Adela, mwanangu hutaki shule. Mama kunavyohangaika mwanangu kuanzia asubuhi, jioni sipumziki kwenye miogo mwanangu. Mwanangu Adela, kwani hutaki shule mwanangu? Nahangaika mimi silali kwa ajili yako. Shule mwanangu dakika za hela mwanangu nakupeleka Adela. Mungu wangu Adela.
Oh, unanielewa?
Hebu leta tuangalie unavyosoma. Tulia. Tulia, unamlilia nani?
Sema bigi mambo yake yule bwana.
Kuna vitu gani humu? Unasoma nini mshamba wewe? Unasoma nini? Hebu niangalie usoni.
Mama, kama nisipoweza kuiona kesho, usilie. Natamani ningekuwa na uwezo kusema, ningesema hapana, labda wale wabakaji wangeogopa na kuniacha mimi. Oh, oh, oh.
Tulia bwana, unajua mambo matamu haya.
Fanya haraka bwana.
Aya, toka toka toka. Nenda fasta.
Usilolijua ni kama usiku wa giza, maisha yangu yamenichosha, kwa nini nihangaike? Oh, Adela, kwa nini nisumbuke? Yeah. Adela, kwa nini nihangaike? Mimi Adela, Adela, kwa nini nisumbuke? Oh, Adela.
Sawa. Mama, hebu nifuate nje. Mama, unajua wewe ndio mtu pekee Adela anaweza kueleza matatizo yake. Lakini ulikuwa ukipuuza eh? Sasa mama, bahati nzuri vipimo vya awali vinaonyesha kwamba Adela hajapata maambukizi ya aina yoyote yale na hajapata ujauzito.
Asante Mungu.
Natakiwa tena kupima baada ya miezi 3. Pia na ushauri kwako. Unatakiwa ujifunze lugha ya ishara. Pia unatakiwa mpeleke Adela kwenye shule za watu wenye mahitaji maalum.
Sawa sawa dokta.
Adela ana uwezo wa kufanya kila kitu, kasoro kusikia na kuongea tu. Msikilize, umpe nafasi.